Kwa hiyo katika Ukristo tunaweza kuwa Dar es Salaam hapa, lakini pia tukawa Mbeya sasa hivi.
In the Christianity, we can be in Dar es Salaam, but we can be in Mbeya at the same time.
Karibu Mbeya baba.
Nikaribie Mbeya.
Karibu Mbeya.
Watu wa Mbeya nyosha mikono juu.
Prophesy.
Mbeya, prophesy.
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 Mbeya tumejaa hapa.
Naona niko Mbeya.
I can say I'm in Mbeya.
Huyo.
Oh yes.
Can I prophesy?
Prophesy.
Prophesy.
Okay, ninaona nimechukuliwa mpaka eneo la Mbeya.
I am in Mbeya.
Namuona huyu mtu anaitwa Ndipona, Ndipona.
I can see somebody by the name of Ndipola.
Ndipona.
Yes.
Eh?
Ndio, ni kweli. Mamangu
Ndipona ni nani?
Yes, it's true.
mzazi.
My mother is called Ndipola.
Mamangu mzazi.
Hallelujah.
Prophesy.
Prophesy.
Ndipona. Okay. Yamkini huyu ni mgeni, amejitambulisha kipindi hapa.
He's a guest. Yes.
Ulijitambulisha kwa jina la Ndipona?
Hapana.
No.
Ulisema unaitwa nani?
Tulizo Mwakibolwa.
It is his first time here, and he's receiving his prophecy.
So hakusikia watu Ndipona hapa. Naona mzee mweusi. Anapenda wana upara upara kama wewe hivi, mweusi sana. Anaitwa Ndipona. Na ninaona pia amekaa na mtoto wa Kisa. Kisa.
And who is Kisa?
Kisa ni dada yake.
Kisa is the sister.
Lakini naona ugonjwa ndani ya mwili. Naona ugonjwa ndani ya mwili. Alafu nasikia watu wanakuita mwalimu, mwalimu.
I can see sickness in the body.
Kwa nini wanakuita mwalimu?
Mamangu mzazi ni mwalimu.
Why do they call them the teacher? My mother is a teacher.
Ninarudi nyuma. Okay, nawafundisha neno.
I am going back.
Mimi sitabiri. Ibada za Jumapili huwa sitabiri.
Prophesy!
Amen.
Prophesy!
Nachukuliwa, wait, it's okay, relax.
Prophesy!
Ninachukuliwa katika timeline. Ninaona this is, huu ni mwaka 2019.
I am going back into timeline. This is 2019.
Halafu huu ni mwezi wa 10.
And this is the October.
Naona kabinti kasichana kanaolewa na wewe.
I can see
Ni kweli, ni kweli.
Ulioa mwaka gani?
2019.
Mwezi gani?
I got married in 2019
Wa 11.
Wa 11.
in October.
Ndio.
Serious?
Si kweli.
Sogea hapa hivi. I want to bless this man.
Please come forward.
Sogea hapa. Geukia watu hao. Wewe unanifahamu?
Do you know me?
Hapana, ndio nimekuona leo kwa mara ya kwanza.
No. It's the first time I'm seeing you.
Leo ndo mara ya kwanza. Unabii upo ama haupo?
Unabii upo, upo.
Prophecy is there, yes or no? Yes, there is prophecy.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Okay, niko hapa kufundisha, amen.
I'm here to teach.
Jumapili mara nyingi mimi siprophesy. Sema inawezekana kuwa Mbeya ukiwa Dar es Salaam.
It is possible to be in Mbeya while you're in Dar es Salaam.
Umeamini au hujaamini?
Prophesy.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
So muujiza, Mungu anasema hivi, anakwenda kufanya mambo matatu kwenye maisha yako.
A miracle. God says he's going to do three things in your life.
Namba moja, anakwenda kuinua katika eneo la kazi.
Number one, he's going to uplift you in your employment.
Amen, amen.
Kazi.
Employment.
Happy ni nani? Who is this?
Who is happy?
Christina.
Christina? Who is Christina?
Kanisa sema kwa jina la Yesu. Ndugu zake watakwenda kubarikiwa katika jina la Yesu.
Everybody says, in the name of Jesus. His family is going to be blessed in the name of Jesus.
Amen. Amen.
Naomba kalamu
May I have a pen, please?
na karatasi.
Somebody.
Faster.
And paper. We are waiting for the word of the Lord from our prophet Edmound here at HIM Church in Dar es Salaam, Tanzania. To all our viewers in YouTube, please stay tuned. It is prophecy time. He is from Mbeya, the first time he's here in church, and he's receiving the word of the Lord from our prophet Edmound Mystic from HIM Church, Dar es Salaam, Tanzania.
Kanisa sema kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus,
Na mimi nitapata neno la nabii.
Na mimi nitapata neno la unabii.
I will receive the word of the prophet.
Sema niko tayari kupata neno la nabii kuanzia sasa katika jina la Yesu.
I am ready to receive the word of the Lord as of now, in the name of Jesus. To all our viewers, we are all standing by. Do not go away. Pay attention. A prophecy is about to take the word of the Lord and come to life. He is a newcomer in this church today. The first time he's seeing Prophet Edmound Mystic, the very first time. He has spoken no word upon his life, and yet the truth is going to be revealed.
Okay, mnafahamu hizi health institution Dar es Salaam? Ukija hospitali mnazifahamu?
Do you know about health institutions in Dar es Salaam? Do you know it?
Ya kwanza inaitwaje?
Which is the first one?
Kwa mfano kuna Ifakara Health Institution, si ndio?
We have Ifakara Health Institution.
Nyingine inaitwaje? Tuambie kirefu chake. Twende faster. Twende faster. Ukiwa unafahamu nyosha mkono. Achana hospital. Chochote ambacho kinaitwa ni health institution.
We need health institutions in Dar es Salaam. Health institutions.
Nani daktari hapo watumishi?
Any doctor here?
Daktari binadamu.
Haya, nesi. Nani nesi yote?
Any nurses?
Tuambie nesi yote kama upo. Juliana yuko wapi? Yeye mnaniangusha watumishi. Tutajie health institution unazozifahamu Dar es Salaam. Twende faster. Nataka nimsaidie mtumishi wa Bwana. Kanisa sema katika jina la Yesu, yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana.
In the name of Jesus, what is not possible within the human, it is possible within the Lord.
Na tunaamini katika kuwezekana kuanzia sasa katika jina la Yesu.
And we believe within achieve as of now. In the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Okay, nitajie mtumishi. Ifakara. Haya, Level Hospital, tutajie hospitali za private zote. Ya kwanza Bochi, Masama, Inasemaje? Masana. Au usimsumbue mama, amebeba muujiza mkubwa sana. Mwache tu asimame huko huko. Kingine? Aga? Sijamsikia. Rabinisia, twende faster. Kitengule, twende kingine. TMJ, sawa. Mkisema napata taarifa mimi, Nyingine? Inaitwa Aga Khan, sawa. Nyingine? Asante. Nimeipata. Soma haya mambo sasa. Kairuki. Regents, nilikuwa natafuta Kairuki. Nilikuwa natafuta hivi. Sasa nimeandika job, nimeandika 2019, nimeandika wedding, nimeandika health institution.
I have written a job, 2019, and I've written the word. I've written the Health Institute.
Ninaona Herbert Kairuki. Nilikuwa natafuta kitu.
I can see Herbert Kariuki.
Hili ni jina la mtu, si ndio?
Yes.
Na ni taasisi ya afya.
It is a health institute.
Herbert Kairuki.
Herbert Kariuki.
Namuona mdada mweusi anaitwa Christina.
I can see a woman knowing Christina.
Christina ni nani?
Who is Christina?
Christina ni shemeji yangu.
Anafanya kazi wapi?
Christina is my in-law.
Sasa hivi hana kazi.
Where is she working?
Hana kazi.
She has no job.
Aliwahi kufanya kazi wapi?
Where is she working?
Sijajua.
I have no idea.
Haujajua.
Ndio.
Alisomea afya.
Ndio.
Afya.
Did she study about health?
Ndio.
Ningekuwa na uwezo angepiga simu, lakini najua mimi niko sahihi.
Yes.
Hata sina wasiwasi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwambie huyu dada Christina ni bonge.
Tell Christina
Ndio.
Ni bonge
she's huge.
Ndio.
Yes.
mweusi.
Ndio.
And dark.
Mwambie nabii amesema hivi.
Ndio.
Tell her the prophet says that in 21 days she's going to receive
Ndani ya siku 21 unapata kazi.
Amen.
employment.
Sawa.
Amen.
Huyo ni nani? Naona aliwahi kuwa Herbert Kairuki. Uta confirm.
She used to be at the Herbert Kariuki.
Ukitoka hapa utaenda nje pale nitakuruhusu. Unapiga simu kidogo, sawa?
Ndio.
You will make a call and ask her, has she ever worked at Herbert
Muulize umewahi kuwa Herbert Kairuki?
Sawa.
Kariuki Institution?
Sawa.
Sawa, sawa.
Shika karatasi sasa. Piga simu sasa hivi. Nenda nje pale.
Make a call. Make a call.
Prophet, kuna prophecy confirmation hapa.
Sawa.
Ulimwambia TMJ ukaandika zile institution.
A prophecy confirmation. You wrote TMJ and you wrote all the
Sawa.
Mama yake anafanyiwa matibabu
institutions.
Mama yake anafanya matibabu?
The mother is receiving treatment.
TMJ.
Mama yake yuko TMJ anafanya matibabu.
The mother is at TMJ.
Yes.
Kuhusu swala la ugonjwa, umeona ugonjwa. Mamangu ndo mgonjwa mwenyewe.
You mentioned that you can see a disease. My mother is ill.
Na Herbert Kairuki ulivyoiona amezaliwa mtoto wangu pale.
And that Kariuki is where my child was born.
Na umetaja jina Happy. Happy ni girlfriend wangu wa kwanza ambaye tumeachana muda mrefu sana.
And you mentioned the name Happy. It is my first girlfriend that we did.
You are too much.
We separated a long time.
You are too much. Only God.
Angalia mke wako asisikie. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Okay, mama anaumwa nini?
Mama anasumbuliwa na tuseme kuanzia kwenye kiuno mpaka chini huku.
What is your mother suffering from?
Mpaka chini.
Yaani mifupa, ana mfumo wa mifupa.
The mother is suffering from the waist all the way down to the feet, her bones.
Oh. Baada ya ibada hii utachukua anointing water, sawa?
After this service, you shall take anointed water.
Yuko Dar es Salaam mama.
Yuko Dar es Salaam, yuko Msakuzi sasa hivi.
Is your mother here in Dar es Salaam?
Ukienda pata mtu amspray ile anointing water.
Amen.
Mama atakuwa mzima.
You will spray anointing water upon your mother.
Amen. Amen.
Umenisikia?
Hallelujah!
Amen. Amen.
Bwana atamponya kwa jina la Yesu.
The Lord shall heal her.
Amen.